Kuna watu mabingwa wa kuongeza wake, lakini matunzo sifuri. Tunapata dhambi. Leo masokoni kumejaa wanawake na mabeseni. Wanawake ndio wafanya biashara leo. Wewe ndio uko kwa mdogo na una mpango wa kutafuta mke mwingine. Unajua hii ndoa ya mathna imefikia mahala wanawake wanaichukia, sio kwa sababu hawataki dini, la, kwa sababu wanaume wenyewe staili yetu sio. Ukioa mke mwingine huduma huku zimesimama, ukioa mke mwingine na kule pia, ni ukiongeza watatu na wa pili wajihudumie. Na kuna baadhi ya wanaume miongoni mwetu, na mwanamke akiwa na kigenge au na biashara ndio mwisho wa huduma. Sasa mme wangu sabuni bwana, wewe genge hili linafanya kazi gani genge? Yaani ajihudumie mwenyewe kwa kila kitu eti kwa sababu ana biashara. Uislamu hauko hivyo. Majukumu ya kila jambo kwa mke yapo kwa mumewe. Ndiyo dini, ndiyo Uislamu.